Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza unamzungumzia Ayubu na sifa zake. Ayubu hakustahili kupata udhia kwa jinsi sifa alizokuwa nazo Ayubu. Hebu soma hapo. Sura ya kwanza ana sifa nne za zimeshiba, wewe huna.
Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Taratibu baba, hiyo ni Biblia, soma taratibu. Mkamilifu namba moja.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu,
Ehe. Sifa ya kwanza ni mkamilifu. Sura sifa ya pili, mwelekevu.
mwelekevu,
Anaelekea sura ya tatu, ni mstari wa tatu.
ni mmoja aliyemcha Mungu,
Ni mmoja aliyemcha Mungu. Nne,
kuepukana na uovu.
Ana sifa nne zimeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inamzungumzia Ayubu alikuwa na haya mambo yote, mamia alikuwa nayo. Ayubu alikuwa watu wengi, alikuwa na mali nyingi, alikuwa nazo, sifa zote anazo, kweli ahadi ya mamia duniani alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakifurushi ka udhia alikuwa hana. Ndipo unaona Ayubu anapitia changamoto nyingi, alafu nachoka. Sura ya 42 ya mwisho mstari wa 5, bibi, nilikuwa nikisikia habari zako masikio, lakini sasa jicho langu limekuona. Kumbe lengo la kupitia kwenye udhia, lengo ni tumuone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi sasa.